You have second one like this?
Mke side,
Moja tu.
Labda huyu mdogo.
Give it to the children, yeah.
Yes.
Let's give to the young people. And this one will be at the middle. Two people here and this one. Very good. They want to stand
Wakamweka pasho munebo mutebo.
Sensitive. And someone will hold it like this.
Pasho munebo.
They come and see.
Babu da kugenda naenda bini. Yeah, no position. Hapana mtu. How about this? Same position.
There is protocol, yes.
Same position, like this.
Yeah, people have to see like this. When you walk.
Lakini mwenye atunga tabina position.
It should be at the middle.
Ana pasho bende teka.
Protocol. Maybe an adult must hold it like this. Coconut. We are invaded by the Congolese.
Atola ngo
Eh?
Takia ko tu yani katikati ya.
Tule Michigan, Lansing, Michigan, ba patriote congolais. Tumusiba tumunyata nusu kulumba kabitete ya etu esi. Inu idrapo ya etu esi ya Congo. Tuli bakongomani. Tatwashika etu asili oso to eki. Tunando watu wa Marekani tumulinganya wetu. Tulamuchunge abana tuwa mu wana wa basena mesu minembo yetu teshi hata u. Minembo ile bakongomani tele Banyarwanda. Inu esi yetu we. Ombe wikulu alo tuwa e. Nato pale tote teye osa to ekia. Nani mchungaji John Mkunilo nato na wase elela. Na mino somo tomo na Mungu amuchunge neto na vitu hivi vyangeni tu hapa ni bana wasiwasi mwana ombote.
Pamoja kwa umoja tutashinda Wakongomani. Bomoko lisanga tokolonga. Oh. Amani, amani, yeah. Baba na mama walililia amani, ndugu zangu wanalilia amani, walio uhamishoni wanalilia amani, amani, amani itoke wapi? Pamoja kwa umoja tunaweza kuijenga Kongo yetu.
Mababu zetu walihangaika, baba na mamangu pia wamehangaika, na mimi pia nimehangaika baba. Hii ndiyo Kongo ninasema, nchi yangu bado yarudi nyuma, mateso kila kukicha. Yesu we Baba, angalia kesho yetu we.
Mungu umetuzawadia nchi nzuri, lakini imekuwa chungu kwetu. Umeipa nchi utajiri.
When we walk, some people may shout on us.
Wakati tunatembea, labda watu wamoja wanaweza kutupigia maneno.
Be careful, we are Christians.
Sisi ni Wakristo, mtakuwa makini.
And what we are doing is something serious.
Kitu kile tunafanya ni kitu kia serious.
Even if people say the bad words,
Hata kama watu watatuambia maneno mabaya,
we just keep on walking and singing.
sie tuendelee tu na kuimba na safari yetu.
Our goal is not to fight with people here.
Lengo yetu haiko kupambana na watu pale.
Our goal is to enjoy the freedom that we have here.
Lengo yetu ni kuweza kufurahia uhuru ambao tuko nao hapa.
And now we are going to the authorities
Na hapa sasa tunaenda kwa wakubwa
to tell them
kuambia,
to look at the situation of the people of Congo.
kuangalia kwa ajili ya hali yenyewe iko hemo watu kule kunyumba Kongo.
So prayerfully, we will go through them and Pastor Malala
Kwa amani tutaenda vizuri na tutaomba
Neto so ya bin.
kwa maombi. Tusikie maombi, maombi.
To ya o lo be ne ile ni ba me ya o. Sio pa ko ya mpaka polisi ile ya
Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndio jina lako.
so tuila o tutsanga.
Tunashukuru sana kwa sababu siku ya leo ni siku kubwa kwa ajili yetu. Baba, unajua tatizo letu, unajua shida yetu. Kwa hiyo basi, shida ya Kongo tunaikabidhi katika mikono yako Bwana. Atakayefungua shida yetu, matatizo yetu, si mwingine bali ni wewe Yesu Kristo, kwa sababu tunakutumainia wewe. Tunajua ya kwamba amani inapatikana kwako. Na kwa hiyo basi, katika muda huu tunataka sasa kutoka mahali hapa na kuelekea kwenye serikali ya Umarekani. Tunajua ya kwamba Mungu ni wewe utakwenda na kututangulia, ni wewe utakwenda kuzungumza pamoja na wao, ni wewe utakwenda kuonyesha shida yetu. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kutufanyia mambo ambapo Bwana tunayohitaji kwa ajili ya nchi yetu Bwana. Tunaomba ya kwamba haki ambayo inayopotea katika nchi yetu ya Kongo ipate kufunguliwa, ipate kuonekana. Kongo hiyo huru, Kongo hiyo sawa sawa na nchi zingine. Asante Bwana kwa sababu utatubariki. Asante Bwana kwa sababu utabariki maandamano haya. Asante. Sasa tunataka sasa kutoka mahali hapa tuelekee sasa sehemu yenyewe. Wewe mwenyewe ututangulie na sisi tukufuate nyuma. Amani yako na usalama wako tunahitaji katika jina la Yesu. Amena.
Wewe mtoto tupitisha.
Zawadi.
Fighting for Minembwe.
Ete kainjo kunyaula. What the story we fight for Minembwe.
Come on in the picture, guys.
So guys, we're going to talk about. So we're going to talk about Minembwe today. We're going to fight for Minembwe, our own country. You know what I'm saying, man?
Mucho ungwa monyata shidali omo benu bose. Kwenda inoni.
Abo ba nyuma nabo.
Amani,
Aombaye Mwokozi neema yake,
neema yake, ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
Mara nyingi huomba kwa bidii, muombe Baba kama mwana akusikia kweli. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake, ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake, ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ee Mungu
Nitakusaidia, nategemea Bwana, ahadi yake nategemea Bwana.
Naweka roho yangu
Uliyenifundisha kuita jina lako,
Matumaini, nategemea
Najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda. Wanichukua na masumbuko yangu,
Wanichukua
Ndipo Mungu
Kagame kama nani wenu mwana.
Kagame saa imekwisha.
Mwambie Kanambe saa imekwisha. Mwambie Kanambe saa imekwisha. Mwambie Kanambe saa imekwisha. Y'all better go through security. Mwambie Kanambe saa imekwisha. Mwambie Ruberwa saa imekwisha.
Control, control, control. Mwambie Farao saa imekwisha.
So chuma mandi.
Stop looting natural resource in Congo.
Neema yatosha, vile neema yatosha. La République démocratique du Congo sera une et indivisible. Indivisible. Indivisible.
Refugees that come. So we heard you coming because we work over there. We heard you. We thought, well, let's go see what's
Pour défendre l'intégrité de notre pays.
So what is
Nous sommes toujours là à la défense de l'intégrité de notre pays.
To recognize issues that are going on?
La RDC sera une et indivisible. Restera une et indivisible.
Changelele kwanza. Tutaona
Kidogo kuingia.
Ndio muri.
Welcome, tuambie kwa network. This is the program. Our mayor is already here. We need to explain the event and hand the memorandum will be done, will be escorted back to the police. Listen up. Time in America is money, it's not Africa. Okay, listen up. Our mayor, we would like to have opportunity to say thank you for your leadership, to allow us to use your time to let the people who cry for you. You told us that we can be happy to live here, to raise our children, to live in a level, but we can't be quiet. When the people home, they are being killed, 12 million in 20 years, and then women raped, and make the children work on mine, and we're using a cell phone. We don't know where the cell phone comes, but those cotton come from the war zone. We are seeking your help because with the memorandum we're going to send to you, you might channel them to the government, to the Trump. When Iraq invaded Kuwait, George Bush Sr., who passed away, took America, took a bold decision to take Saddam Hussein out. We have a Kagame who invaded Congo 20 years. And we in America, we enjoy hamburgers, we quiet. We say we are in the city, we mark what is happening back home. We cannot be quiet. That's why we're crying to you, so you can do your best to help the people who have powerful to stop the war in the Congo. Those people are, some of them American, they work, they pay taxes. So we just crying to you, man, that please do your best to make sure we have the document memorandum, which is here. We hand it to you, and that's the reason we came here. That's the memorandum. Would you like to channel, send them to President Trump, the United Nations, the Security Council. That's the reason we came.
Thank you all for being here. I appreciate it. We in Lansing, we're very welcoming, so we want to hear from all peoples, and we want to make sure that we're supportive of all. And I appreciate this. I will read through this. We have our federal representatives who we speak with, our congresswoman, our U.S. senators. I don't know what kind of influence I have with President Trump right now, but we will certainly review all of this. We see your signs and we see the march that you're doing. We appreciate you being here, but certainly you want to remember the folks back home. So I do appreciate you all, everything you're doing, being here, your leader, who's a good friend and has been for a while. And so we will take this very seriously.
Thank you. And then we'll be escorted back to the city, to the church, so we can have a lunch. Thank you, Mike.
You bet. Thank you very much.
Thank you.
All right. Thank you, everybody.
Meme ate ilonge. Meme ate ilonge.
Sawa chabu no kichina ile kita fasi. Holy H O L Y Y. Holy. Manifestation leo. Holy manifestation. I can see.
Betan.
Ulimwengu weni ule wao. Wala ba autorité ba bongoza ulimwengu. Na basi nivo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona?
Kama umpenda Yesu sema amen. Amen. Kama umpenda Yesu sema amen. Kama umpenda Yesu sema amen. Kama umpenda Yesu inua mikono juu. Juu. Mikono juu. Ambala, ambala, ambala Yesu. Ambala, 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 ambala. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kama umpenda Yesu, sema amen. Kama umpenda Yesu, sema amen. Kama umpenda Yesu, inua mikono juu. Juu. Mikono juu. Ambala, ambala, Yesu. Ambala, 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 ambala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kusema kwamba tunawabariki sana. Amen. Maana tumefanya kazi kubwa, ni Mungu ndio ambaye atakaye wabariki wote. Amen. Na nadhani ya kwamba tulianza na maombi, ni lazima tena tufanye nini? Tumalize na maombi. Baada ya kumaliza maombi ndipo moja kwa moja tunaelekea ndani, kuna nusu ya mlo. Tuko pamoja? Ndio. Yaani kuna chakula pale ambacho kiko kwa ajili yetu. Hebu tuombe Mungu basi. Labda katika muda huu ninampa mchungaji naye nafasi ya kuomba kwa ajili ya. Asante, karibu mchungaji.
You want me to pray?
Yeah.
Yes. Well, thank you very much. God sees our heart, and I'm very glad that this day we could give our voice to the good offices in Washington, D.C. and the good offices here. My friends, yes, we have to remember our brothers and sisters in Congo. Right now, many of you know what's going on there. What's going on there. If those people are going to be really supported by us, then we should have a purpose here. We should have a purpose here, especially our young generation. We didn't come here because of lack of food, but because of lack of peace. And every day you hear that from your phones that a village is burned, mothers are raped, men are killed. You see, think about this. We should think about this. We should always pray to God. We should ask our mighty God to send peace to Congo. It is not easy. And thank you for expressing your prayers and telling our mighty God to send this peace for our country in Congo and other countries also. God be with you. And this is a great achievement. And the good offices here and the people of the United States will help us, will listen to us and intervene in making peace in Congo. Let us pray. Gracious Father, we thank you. We thank you for your gift. And we thank you for this beautiful country that we all come together to remember those who are suffering back home. And also we thank you for giving us church where we can go and worship with brothers and sisters. Thank you for our leaders here, for Pastor Malala, Isabel, John, Zawadi, and all other pastors, Mesa, and all other brothers and sisters in other parts of the state. Be with them. But most of all, Lord, help us just to trust you and to believe in you. Thank you for this day. And now, Lord, as we prepare to eat the food that is prepared for us, let it be for our health and thy glory. We ask in the gracious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Let us pray what Jesus taught us. Those who want to pray our Lord's Prayer in Kiswahili or Kibembe or English, let's pray.
Baba yetu
Our Father, who art in heaven,
jina lako
litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni.
yafanyike
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen.
Sawa ine nikyo buchibwa abwe Jean de Dieu Mulehi ni mulamano a Lansing, Michigan. Nataka uno ujumbe notende wa Kiswahili.
Tunashukuru sana kwa kuwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka wa 2019. Hapa Lansing, Michigan, jumuiya ya Wakongomani ilikuwa ikiandaa maandamano ya kuungana pamoja na wale watu ambao wako kwetu Kongo. Lengo kuu ya maandamano haya ilikuwa ni kwamba Wakongomani wote mahali palipo wanakataa kwamba nchi yao haiwezi kugawanyika. Baada ya hivyo kuna watu ambao wanauawa wengi sana kule Kongo. Tunakwenda kupinga vile vile yale mauaji ya Wakongomani ambayo inaendeshwa pale pamoja na majeshi ya kutoka Rwanda katika mbinu za huyu bwana Paul Kagame. Vile vile tunataka kusema kwamba maandamano haya vile vile ilishirikisha watu kwa kuwa tunasema kwamba Minembwe, ile Minembwe ni Kongo, Minembwe ni ya Wakongomani, Minembwe si ya Wanyarwanda. Kwa hiyo tunaambatana pamoja na Wakongomani wengi kupinga leo kusema kwamba Minembwe lazima ibaki chini ya himaya ya Wakongomani. Tunapinga njama zote za Rwanda, tunapinga njama zote za Wanyarwanda. Hao ambao leo mnawasikia wanajiita Wanyamulenge, sio Wanyamulenge, wao ni Wanyarwanda ambao walikuja kama wakimbizi. Leo sisi hapa, sisi tunaishi Marekani, tumekuja kama wakimbizi, haijamaanisha kwamba sisi tunakuwa wa Marekani. Ndio hivyo hivyo hao Wanyarwanda wamekuja wakimbizi pale Kongo wakapokelewa. Sasa leo walianza kuua Wakongomani, walianza kugeuza majina ya migini, na hiyo yote ndio tunakwenda kupinga kwa maandamano ya leo na kusema kwamba wale ni Wanyarwanda na lazima wafikirie siku moja kurudi kwao Rwanda. Na mtu ukitaka kuishi ambako sio kwenu, lazima ufuate taratibu za ile nchi ili upate kuishi pale kama mgeni au sio mwenyeji. Lakini tunapinga mauaji ya Wakongomani yanayoendeshwa na Wanyarwanda hususan mtaani Fizi pale Minembwe. Ile Minembwe tunasema kwamba ni ya Wakongomani na si ya Wanyarwanda. Ndugu ambao mnanisikia, nitaomba ujumbe mmoja kwamba tangu leo tuache kuita wale watu Wanyamulenge, sio Wanyamulenge, wale ni Wanyarwanda ambao wametoka Rwanda na wanaishi Kongo kama wakimbizi. Kongo sio kwao na Kongo hakuna Wanyamulenge. Asante. Hawa ni wazee ambao tumeshirikiana nao katika sherehe ya leo, tukishirikiana na ndugu zetu ambao wamebaki nyumbani. Tunapinga kwa sauti moja kwamba Kongo yetu haitagawanyika. Kongo ni ya Wakongomani, Minembwe ni ya Wakongomani. Tunawashukuru wote na ujumbe huu muwapelekee wengine wote, kila mtu ajue, kila Mkongomani kote kweiko ajue kwamba Minembwe ni yetu, sio ya wageni, na kule Kongo hakuna Wanyamulenge, wale ni Wanyarwanda. Asante. Kama kuna wakuongea anaweza kaongea.
Na mimi pia napenda kuongeza kidogo kuhusu ya mwenzangu ametoka kumaliza kuongea. Ni kuhusu, tutasema kwanza historia kidogo. Tupo Marekani kwa leo hapa kwenye state ya Michigan. Utaona maajabu tunapokwenda kuonana madokta. Daktari akiwa na rendezvous na wewe ya magonjwa, wanakuuliza kwanza unaongea lugha ngapi? Unaongea lugha ngapi? Unasema mimi naongea Kiswahili, wanasema waongee Kinyarwanda. Sasa kwa nini? Na walio wengi waliotangulia kuja huku ni wale wanajiita ni Wanyamulenge. Lakini maajabu wazungu wote wanauliza unaongea Kinyarwanda? Na huko wanabisha sema sisi hatuongee Kinyarwanda ni Kinyamulenge. Lakini maajabu tunapokutana na wenyewe kwenye mbele ya wazungu wanaulizwa ni Kinyarwanda tu ndo wanaongea. Kusema uongo, uongo ndo wameona uongo ndo lazima. Wanasubiri aheli na wasubiri. Na unakuta wenye walio wengi ni Wakristo, ni mapasta, wakiomba Mungu, wakiimba nyimbo wanalia, wanalia. Kumbe ni wanafiki. Wanajidanganya. Makanisa ya uongo. Wamepewa vyeo na kupitia makanisa ya Wabembe ambao walitangulia kufanya. Tumewasomesha, lakini matabishi ni mateke ya punda, kama vile wahenga wanasema matabishi pale kupatia shukurani wanaanza kutuua sana. Na sisi imefika mwisho. Azarias ataenda kwao, Moise Nyarugabo ataenda kwao, Kagame ataenda kwao, na baba yao Kagame atafungwa na huyo mkubwa mwema anawatia anaongeza. Juzi juzi wataka kumuua Tshisekedi. Si mapinduzi hayo? Alafu kwa nini tuwavumilie vumilia kila wakati? Tumeshavumilia muda mrefu. Nakomea hapo, mwingine ataweza kuongeza.
Okay, tunashukuru sana na siku ya leo ni siku ya kumbukumbu. Siku ya leo ni siku ambapo kila Mkongomani pale alipo anatakiwa asikie sauti yetu sisi kama Wakongomani. Na wahenga walisema kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Wana wa Israeli waliishi miaka wako utumwani, lakini ipo siku walipewa haki yao.
Israeli iliishi miaka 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 inatawaliwa na watu wanaitwa wanani wa Waarabu, lakini leo Israeli ilirudi kwenye mikono ya wana wa Israeli, na sisi tuna uhakika kwamba ipo siku ule utawala wa mabavu, ipo siku ule utawala wa Kagame ambapo wanaita occupation itaisha, kwa sababu tunalilia Mungu wetu na tunalilia udongo wetu. Kongo haitagawanika na Kongo hakutakuwa hata portion kidogo ya Kongo ambapo itaenda kwa nchi ya kigeni. Tunachokijua ni kwamba tunatetea nchi yetu na ipo siku nchi yetu itapata uhuru kama nchi zingine. Na hiki chote kinapitika, tunajua ni guerre économique. Wale watu wako pale kwa sababu ya kupora mali yetu, lakini mali Mungu ndo alitupatia, na hata wafanye nini hawataimaliza. Na tuna uhakika ipo siku Mungu atasikia kilio chetu na ile nchi yetu itapata uhuru na Wakongomani watakuwa na uhuru. Asanteni sana.
Okay, merci. Tunashukuru pia kwa wale wote ambao wamehutubia na tunasema asante sana. Mimi ninasimama kama mtumishi wa Mungu Kunino Salumu John. Mimi nasimama kwa sababu ninakumbuka jinsi Waisraeli walipokuwa wakilialia, walikuwa wanachungulia Yerusalemu, wanaangalia kwenye madirisha na kukumbuka nyumbani. Ndio maana tunasimama tukiwa, labda wengine watashangaa, kuna watumishi wa Mungu. Tumekumbuka kitabu cha Esther, jinsi wakina Esther walilia, na ndio maana tuliamua twende kwa meya wa Lansing na afikishe ujumbe mpaka kwa Trump. Ndio maana memorandum tumeipeleka tukiwa na watumishi wengine, kwa sababu tunakumbuka Israeli walikuwa wakilia kwa ajili ya nchi. Ukisoma kitabu cha Esther, ukisoma Danieli, ukisoma kitabu cha Nehemia, yani utaona historia ya Israeli jinsi walikuwa wakitetea nchi. Wanaangalia kwenye madirisha na kukumbuka ya kwamba tujenge Yerusalemu, na sisi tunakumbuka nyumbani, na ndio maana tunasimama mpaka tukafanya haya sherehe ya leo kama vile memorandum kuipeleka ku niveau ya gavana wa hapa. Tunashukuru sana, tunaamini ya kwamba Mungu atatubariki na tutapata majibu baadaye. Amen.
Asante.